Maswali sasa yameibuka kuhusu kile wakosoaji wanaita ni jaribio la Rais William Ruto kutaka sifa za miradi iliyoanzishwa na viongozi wengine katika ziara yake ya siku 2 Murang'a, huku mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akitokea pakubwa katika mjadala huo. Chanzo kikuu cha mvutano ni chuo cha TVET cha Kiharu ambacho kimezua mjadala kuhusu ni nani alizindua mradi na ni lini, huku video zilizoonwa na NTV zikizidi kuibua maswali kuhusu kilichojiri katika eneo hilo. Mwanahabari wetu David Muthoka anaarifu.
Chuo cha mafunzo ya ufundi stadi cha Kiharu sasa kimekuwa kitovu cha mvutano mkali wa kisiasa kuhusu umiliki wa sifa za miradi ya maendeleo. Hii ni baada ya rais hiyo jana kuzindua kituo cha ICT pamoja na kuanzisha ujenzi wa mabweni katika chuo hicho.
Wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi ni watu wa matusi mingi, kisirani mingi, hasira mingi, lakini kazi hawajui, mpango hawana.
Mwezi Machi, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alikuwa tayari amezindua rasmi chuo hicho kufuatia kukamilika kwa jengo la mafunzo la Mwai Kibaki, hatua iliyofungua rasmi shughuli za taasisi hiyo wiki kadhaa kabla ya ziara ya rais. Baadhi ya wadadisi sasa wanahoji iwapo ziara ya Aprili ya rais ilikuwa ni uzinduzi mpya wa mradi au ni kuwasilisha tena mradi ambao tayari ulikuwa umeanzishwa katika kiwango cha eneo bunge.
Si kila mtu apimwe na kazi yake. Ule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi apimwe.
Maswali hayo sasa yamezidi kuchochewa na video hii inayoonyesha kibao cha uzinduzi wa awali wa Nyoro kilifunikwa wakati wa ziara ya rais katika chuo hicho. Wakati huo huo, kutokuwepo kwa Ndindi Nyoro katika hafla hiyo ya Kiharu kumezidi kupandisha joto la kisiasa kuhusu mtafaruku unaotokota kati yake na Ikulu. Nyoro ambaye mwanzoni mwa utawala wa Rais Ruto alionekana kama mmoja wa wandani wa karibu zaidi katika eneo la Mlima Kenya, sasa ni mmoja wa wakosoaji wa serikali, hivi karibuni akisuta vikali mpango wa mafuta wa G2G kufuatia ongezeko la kihistoria la bei ya mafuta.
These are self-interested greedy leaders who are profiteering from G2G as Kenyans brace themselves with pain at the pump.
Mheshimiwa Rais,
Uhasama huu ulidhihirika zaidi wakati wa ziara ya rais ambapo waziri wa ardhi Alice Wahome alitoa wito wa hadharani kumtaka Nyoro arejee serikalini.
Tunauliza Mheshimiwa Ndindi arudi kwa serikali. Ya mwisho, watu wa Murang'a wanauliza.
Zaidi ya hayo, video zaidi zinaonyesha baadhi ya wananchi wakichoma kofia, shati na mabango yenye nembo za UDA punde tu baada ya rais kuondoka, upinzani ukikosoa ziara hiyo.
Yesterday he went with some tractors to Murang'a. By the time he arrived in Nairobi, the tractors had left.
Leo rais alihitimisha ziara yake ya Murang'a kwa kukagua soko la kisasa la Shiumbu huko Maragua, kukabidhi vifaa vya kupozea maziwa Kigumo na kuweka jiwe la msingi la soko la kisasa la Kabati lenye uwezo wa wafanyabiashara 1,000 Kandara.
Hata waniite Kasongo, si soko hii inaendelea? Si barabara ndio hii tumejenga? Si Ndera kwa shule inaendelea? Si Makuyu shuleni inaendelea? Si tima mimi naongeza? Niendelee ama nisiendelee?
Ni two term, si two term? Ni two term, si two term?
David Muthoka, NTV.
Kwetu mashule.